Hi, watu wangu mko ajeni? So, kuna demu amekuja kwa inbox yangu, akaniambia nisaidie sistake anaitwa Peris, amepewa sumu na ako Saudi Arabia, mahali kunaitwa Dammam. So, mimi nimemwambia anitumie contract ya Peris kama anaweza pata. Akanitumia contract, alafu after kunitumia contract, nikaongea na mbaba wake. So nikaambia mbaba kama naweza ongea na madam. Ndio sasa akanipea namba ya madam, nikaongea na madam. Sasa madam nikamuuliza Peris ako wapi na ni nini imefanyikia Peris. So Waiguru akaniambia Peris ni mgonjwa na ako hospitali Dammam, hospitali inaitwa King Khalid. Sijui ameniambia King Khalid ama wapi. So nikamuuliza kama naweza ongea na yeye aje Peris. Akaniambia akienda ataongea, atampea simu. So Waiguru ameenda hospitali, akapea Peris simu, tukaongea na Peris. Peris akaniambia yeye aliekewa sumu na Waiguru wake. So nikamuuliza uliekewa sumu na Waiguru alafu Waiguru akakupeleka hospitali? Akaniambia ee. So nikamwambia ni sawa. Kama ako under medication, wacha tugoje apone, alafu tutaona vile tutafanya from there. So nikamwambia Waiguru akirudi, akienda nyumbani, atafute, kwa sababu Peris pia yeye ako na simu, atafute daktari, niongee na daktari. Ndio sasa Peris akanipigia akaniambia daktari ako hapa, ongea na yeye. Nikaongea na daktari, daktari akaniambia Peris ni mgonjwa na ni ako, yani ni food poisoning. So nikaambia daktari food poisoning ama ni poisonous. Nikaambia daktari anisaidie, huyo ni sistangu na sisi hatuna wazazi, tumezaliwa tu tukiwa wawili. Nikamwambia asinidanganye. So daktari akaniambia wameshapima kila kitu na wamepata ni food poisoning. Nikamwambia kama anaweza pea Peris. Nikauliza Peris, wewe vile ulipelekwa hospitali walikuambia ni nini? Akaniambia waliniambia ni food poisoning. Nikakata simu nikamwambia ni sawa. So nikampigia tena nikamwambia Peris, food poisoning sio poisonous, sio kupoisoniwa, sio kuwekewa sumu kwa chakula. Food poisoning inamaanisha umekula chakula iko contaminated. Yaani maybe umekula chakula haijaiva, maybe umekula, yani inamaanisha contaminated food. Food poisoning haimaanishi umewekewa sumu kwa chakula. So sasa ndio nikaambia Peris, na kama kweli madamu wake alikuwa amemwekea sumu kwa chakula, angempeleka hospitali. Nikamwambia asikuwe na hiyo mentality, atapona kama ako under medication, let her, don't worry. So ukimwangalia Peris alikuwa amedehydrate kabisa, alikuwa amedehydrate kabisa. Hata nini, unaona huku alikuwa dry, midomo imepasuka, amesweat. Yaani alikuwa anakaa stress, ni kama yeye alijiekea amepewa sumu. Yaani I understand guys, ukipatana na mtu wa hiyo aina, unajua watu wengi wenye wako hapa Gulf hatukwenda shule, hata hatukwenda hata class 1. So ukipatana na mtu mwenye anataka tu usaidizi, ukuwe unamsaidia mahali unaweza. Unaona kama Peris hata angekufa na stress akisema ni sumu amewekewa. Maybe angetoka kwa hiyo hospitali aende kwa nyumba akosane tena na Waiguru vibaya sana. Juu anasema ni sumu amewekewa kwa chakula. So guys, na kuna kitu ningetaka kuambia Wakenya wenzangu. Ndio Waarabu wanaweza kukuwekea sumu kwa chakula.
Wakati ambao umejipata umewekewa sumu kwa chakula, fanya hivi. Chukua maziwa ukunywe, na ukunywe maziwa mingi, na kama kwa hiyo nyumba maybe utapatana na makaa charcoal, bonda bonda hivi ukunywe hiyo maji yake. Hiyo maji yake inakuanga poa sana kwa sababu inasaidianga ku detoxify. Ama utafute, najua nyumba za Waarabu hakuwezi kosa mayai. Tafuta mayai ukunywe. Unajua kwa nini nakwambia utafute mayai ukunywe? Kwa sababu ukikunywa mayai itakusaidia kutapika. Sasa itakusaidia kutapika wakati ambao utakuwa unatapika hiyo sumu itatoka. Unakunywa maziwa kwa wingi. Inaenda ina dilute hizo masumu. But ninawaombea msikuwe na hiyo mentality ya kusema mmewekewa sumu ati mara huu. Hapana, msikuwe na hiyo mentality. Niliwaambia tutarudi Kenya tukiwa wazima, tulee familia zetu. Zile mipango zote zenye tumepanga zitaenda zitafaulu. Kwa hivyo, na ningetaka muweke Mungu mbele. Put God at the center of everything that you gonna do. Ukiamka unaanza na maombi. Usiamke na uanze na kuchukua simu, hapana. Ukiamka, amka na Mungu wako. Ambia Mungu kitu. Ukienda kulala, ambia Mungu kitu. Ukiona masaa imefika saa 6, ambia Mungu kitu. Watu wanaamka, lakini ni wachache wenye wanarudi kulala. Watu wanaamka, lakini ni wachache wenye wanarudi kulala. Wengine wanaenda hata wanakuwa nini, wanakuwa viwete, wengine wanakuwa vipofu, wengine, yani a lot, a lot guys. Lakini since God has given you that opportunity, a gift of life, ina maana umpe pongezi, umshukuru. Yeah, na ninawaombea wale wote wanawatakia mabaya wakaweze kushinda na mabaya yote yenye wanawatakia yakawarudie. I know kuna watu wengine hawalali kwa sababu ulipanda ndege. We, msinichekelee manywele zangu. I know watu wengine hawalali kwa sababu yako, kwa sababu ulipanda ndege. Wanashinda maybe kwa waganga, maybe kwa wapi, wakitafuta jinsi ambavyo watakuangamiza. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu atakupigania. Watakuwa wanakuchimbia tu shimo, wanaingia wao wenyewe. Lakini ni ukikaa ndani ya Mungu. Kwa hivyo, tujifiche kwa maombi, soma Bible, let your Bible be like your phone. Vile una treat simu yako. Najua wengi wenu hapa hawawezi kaa hata wiki moja kama hawana simu. Sasa kaa wiki, usema huwezi kaa wiki moja kama hujasoma Biblia, kama hujaomba. So, acheni tumalizie hapo na let me know what you think about it at the comment section. Na guys, kama utaenda hospitali uambiwe uko na nini food poisoning, usiambie watu wenu umewekewa sumu. Kuna tofauti kubwa sana ya food poisoning na poisonous, kuwekewa poison kwa chakula. So, na nikawaambia uki notice umewekewa poison, unakunywa tu mayai, unakunywa maziwa, kama kuna makaa kwa hiyo nyumba, unakunywa hiyo makaa. Yeah. So guys, please subscribe to my channel, turn on the notification bell. Yeah, I love you so much. Bye bye.